Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kama ilivyo bado tupo katika kuelezea ashuku sihiria, chale za kichawi. Sasa ni kwamba kama we unakuwa ndio mara ya kwanza kutazama, ni vyema ukasubscribe ili kila pale ambapo nakuwa natuma vipindi kama hivi unakuwa unavipata. Watu wengi wamelalamika kuhusiana na hii ashuku sihiria, chale za kichawi. Unaamka unakuta umechanjwa chale mpaka unashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi, chale tatu, chale nne. Sasa hii ni kwamba ashuku fi dhillu alistikhdam, chale cha kivuli cha kutumika pale ambapo unakuwa umechanjwa hii chale, basi wewe unakuwa kazi yako ni kwamba kwenda kulimia watu, kwenda na kuchukua mizigo ya watu, kwenda kuchukua pesa za watu. Ashuku fi dhillu alistikhdam, kitaalamu tunasema chale ya kivuli kinachotumika. Wewe unakuwa haujui nini kinachoendelea. Ukiamka unakuta chale tu umechanjwa katika mwili wako, mpaka unashangaa sasa kwa nini inakuwepo hivi? Kumbe ni kwamba ile kinga uliokosa katika mwili wako ndio wachawi wanafanya, wanakuandama kwa ashuku sihiria, kwa chale kama hizi ambazo zinakuwa ndio chipu ambayo unachomekwa katika mwili wako. Sasa ni kwamba unapojua tatizo kama hili, mara kwa mara mwili wako umekuwa unachanjwa tu chale za ajabu ajabu, mpaka unashangaa kwa nini inakuwa hivi, basi inakulazimu kuchukua hatua kabla ya kuhakikisha kwamba wewe hujageuzwa kuwa ile ashuku tadrisia, ule mwili wako kuwa kama wa kifundishio. Sasa ni kwamba unapojua basi unahakikisha kwamba unachukua tahadhari.